Mpaka tunafika hapa ni kubwa sana. Tangu tunaokolewa, tunafundishwa masomo ya mwanzo mpaka tunafikia hatua hii. Askofu amekuwa mwaminifu akileta watumishi mbalimbali. Ni gharama kubwa. Mimi binafsi sina uwezo wa kuilipa mbele za Bwana. Ninachokisema, kama Bwana Yesu alivyomuuliza Yohana katika kitabu Petro, katika kitabu kile cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi wa 17, alimuuliza mara tatu, akamwambia Simoni Petro, wanipenda? Akarudia mara ya pili na mara ya tatu, Simon akasema nakupenda. Yesu akamsisitiza mara tatu akasema, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu, lisha wana kondoo zangu. Mimi binafsi mtumishi Januari, ninaahidi mbele za Bwana nitalisha kondoo za Bwana kwa gharama yoyote ile, nitachunga kondoo za Bwana kwa bidii, na nitalisha wana kondoo wa Bwana, na huku nikiyafanyia kazi maelekezo na taratibu zote nitakazokuwa nikipewa na askofu wangu pamoja na watumishi. Naamini sio mara ya mwisho kukutana. Amen.
Asante sana. Kuanzia dakika moja, tumia dakika moja inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa kufika mahali hapa, nimejifunza mengi mengi, nimeyapokea na pia nitaenda kusimamia andiko la Marko 16:15. Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na mimi Rose Januari nimekubali kwenda kuhubiri Injili Mgeta, na Mgeta inaenda kupona. Mungu awabariki, karibuni sana.
Amen. Shote haleluya. Tuje mwingine hivyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna mtu ambaye anazaliwa na kuwa ameokoka. Kila mtu anaanza kuwa mpagani. Na mimi nilikuwa mpagani miaka ya zamani, na nilikuwa muuza bangi maarufu kule Songea mjini, wauni wa mjini Songea wa zamani ni mimi. Lakini Mungu aliniita kwenye kutumika, na nimekuja hapa semina hii, kuna kitu kimeongezeka, na kiu yangu sasa ni kuifanya kazi ya Bwana sawa sawa na Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 hadi 20 unaosema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na vile vile katika Luka 17:10 nasema vivyo hivyo, nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa tusio na faida, tumeyafanya yale yaliyotupasa kufanya. Kwa hiyo kiu yangu ilikuwa mtumwa wa Kristo mpaka mwisho wa maisha yangu, mpaka nakufa niwe mtumwa wa Kristo miaka yote hiyo. Na Mungu.
Amen. Ushangilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiondoke haraka, msubiri mwenzio.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na Bwana. Nimefurahi kuwaona. Kwa majina yangu naitwa Teresia Beatrice Mwingira, na mimi namshukuru Mungu kwa kuniinua.
Maiki, unganisheni maiki haraka. Hey, ni wa mitambo. Asante.
Namshukuru Mungu kwa kuniinua kwa sababu wakati tuko duniani tumefanya mambo mengi ya kumchukiza Mungu, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Bwana aliponiita nimtumikie, nikakubali kumtumikia Mungu sawa sawa na neno la Mungu linalosema nendeni ulimwenguni mkamtumikie Mungu, nami nimekubali nitafanya hivyo katika jina la Yesu.
Amen. Tuje haraka haraka, tuje haraka haraka. Tukomboe muda. Naomba tukomboe muda unapoona wenzako wanatoka na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Justin Mbilikile mwana hapa, kutokana na kile Mungu ambacho ameweka ndani yangu kwa hiari yangu na kwa kupenda na kwa kumjua Mungu ambaye natambua ni nani katika maisha yangu, niko tayari kumtumikia Mungu, kujitoa kwake kadiri ya neema yake ilivyo katika maeneo ya Malolo. Na mstari unaosimamia ni ule ambao natoka katika kitabu cha Yoshua ile sura 24 Na mstari wa 15 ile B inasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Amen. Tumeombe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina mimi naitwa Jennifer Justine Mwanahapa, nami ninakiri mbele yenu kwamba nimekubali kumtumikia Bwana kama alivyoniita. Nitasimamia katika kitabu hicho hicho cha Joshua kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amina, ubarikiwe. Wakitoka wengine waingie wengine hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mchungaji Evarist Kitigwa, kwa mzigo mkubwa niliokuwa nao leo hii naahidi mbele yenu kwamba nitaenda kumtumikia Mungu katika eneo lile la Mang'ula sawasawa na agizo la Bwana ambalo liko katika kile kitabu cha Mathayo 28 na mstari ule wa 19 kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Amina. Mungu awabariki.
Asante sana. Subiri, msubiri mwenzako. Usiende haraka, msubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Evarist Kitigwa, nami nakiri mbele yenu, mbele ya wachungaji na watumishi wa Mungu kwamba nitaenda kumtumikia Mungu sawasawa na andiko linalosema katika Mathayo 28:19, mkawafanya wanafunzi wa Yesu, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Nakiri kuanzia leo nitakuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Amen.
Mimi Thabet Agustino Lutambi ninakiri mbele za Mungu sawasawa na Nehemia 6 mstari wa 11 kwamba sitakimbia huduma, iwe jua iwe mvua iwe njaa yawe magonjwa, nitapambana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Samet Lutambi, natambua kazi ya Yesu pale msalabani. Na mimi pia namwahidi Mungu kwamba mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu na mbele za watumishi wake, naahidi kwamba sawasawa na Yohana sura ile ya 10 mstari wa 16, naamini kwamba Yesu Kristo anao kondoo wengi kule maeneo ya Kilombero kwa Morogoro, ambao sio wa zizi lake, wako nje, wako upande wa Ibilisi. Lakini kwa nguvu zote na kwa hekima nitapambana kadiri ya kile nilichojifunza kutimiza kusudi la Bwana, na Bwana anisaidie.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa muda huu ambao amenipa tena kusimama mahali hapa kwamba mimi Angelina Simon ninamwahidi Mungu mbele zake na mbele za watu kwamba nitamtumikia. Maandiko yanasema kwamba kila amwaminie na kubatizwa ataokoka. Ninajua kwamba huwezi kuamini kama hujasikia. Ninamwahidi Mungu kwamba nitaenda, nitatoka na kwenda huku na kule kuwafanya watu mataifa kumwamini Mungu ili kwamba siku moja wakaweze kumuona yeye. Haleluya.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Amosi Daudi Mahinyila. Ninaahidi mbele ya umati huu na kutano hili, mbele ya mchungaji askofu wangu Isa Mangati pamoja na mama, kwa sababu niko chini yao kwa ajili ya kazi ya Bwana na wakufunzi wangu. Tenda huko Iringa nikapambana na kazi ya Bwana kwa nyakati zote na wakati wote. Lakini nasimamia kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho Bwana juu yangu mpaka mafuta mabichi ndio nyenyekevu habari njema, wale waliofungwa habari nikaweza kuwaweka huru. Asante, karibu.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Felista Amos Mahinyila, niko pale Iringa. Ninamwahidi Mungu mbele zake nipo Ninasema nitaenda kufanya kazi kwa uaminifu. Nitasimamia Yohana 9 mstari wa 4. Inasema imempasa kufanya kazi ya Bwana maadamu ni mchana. Nitafanya hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sauti yangu kwa ajili ya kupiga maadui imeisha hapa.
Ipo inakutosha.
Mimi naitwa Henry Jonas Nduru. Ninaahidi mbele za umati huu nitakuwa mtumwa wa Yesu, maana Yesu anasema yoyote aliyotaka kuwa mkubwa awe mdogo kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine.
Amen.
Kwa hiyo mimi nitakuwa mtumwa wa kuwatumikia wakubwa na wadogo. Sitaangalia uchungaji, bali nitaangalia mahitaji ya watu ambao wanataka kutumikiwa na Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya makutano. Jina la Yesu likubaliwe. Amina. Basi mimi naitwa Upendo Henry Kinduru. Nami ninamwahidi Mungu kwamba nitamtumikia pamoja na nyumba yangu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tusimame sasa. Tumeyasikia maneno yasiwe kama yale wanafunzi wa Yesu walisema niko tayari hata kufa na wewe, lakini ilipofika kwenye hatua mbaya wakakimbia. Tutawaombea wawe na moyo mkuu, tutawaombea watimize wajibu wao, lakini wakati kabla hatujaombea watakuja hapa, kuja hapa madhabahuni, watapiga magoti kwa mistari, kwa safu zao, wakiacha nafasi. Alafu maaskofu wote tutawaombea watu hao. Amen. Na katika kuwaombea maaskofu wasisahau kutamka tamko hili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu tu, hakuna mwanadamu kamilifu. Amen. Tunapowaombea tunasema hivi: naweka mikono juu yenu watumishi, naomba yale mema kwangu yawe kwako, lakini yale mengine yawe kwangu. Sema hivyo tamko hili. Amen. Yale madhaifu yawe kwangu. Anasema yale madhaifu nirudi nayo. Sijui kama kuna mtumishi ameelewa. Lakini yale utumishi ambao Mungu ameweka kwangu yawe juu ya watumishi wake, lakini yale madhaifu yangu nibaki nayo. Haleluya. Haleluya. Nasema hivyo sio kwamba watumishi wana shida, lakini nasema hivyo kwa sababu hakuna mtumishi asiyekuwa na udhaifu wake. Haleluya. Nitaomba wapige magoti safu hapo, tutaenda kuwaweka wakfu. Amen. Waangalie madhabahuni, safu zao ziangalie madhabahuni, wakipiga magoti wakiacha nafasi ya watumishi kupiga. Kama watakuwa ni wengi, basi wengine watabakiwa wamekaa, watakuja safu nyingine, lakini tunaweza kuenea wote, sio wengi. Tuko 16, sawa? 16 au nimekosea? Acheni nafasi kubwa hapo katikati. Sogea mbele zaidi, sogeeni mbele zaidi. Maaskofu nitawaomba wajipange huko katikati, wengine mbele, wengine katikati, ambao wataenda kuweka mikono juu yenu wakitamka hilo ndilozungumza. Naomba maaskofu wengine wakae katikati, wengine mbele. Bwana uliye waita watakatifu, Maono waliopewa na Bwana. Watumishi tutakuwa tunaombea na waumini watakuwa wanaomba. Omba kwa ajili yao. Katika jina la Yesu tusimame. Watumishi wa Mungu tukasimame. Naomba tukasimame. Tusogee nyuma kidogo, na maaskofu wakaa hapa mbele. Tusogee hatua moja kurudi huku, maaskofu wakae kando. Sogeeni hatua moja, hatua moja tu hivi, inatosha, inatosha. Ili kuachia piga kamera, watapiga kamera zao vizuri, wapiga picha watapiga vizuri. Ni wakati wa kwenda kuwekwa wakfu, ni wakati wa kwenda kusimikwa rasmi kuwa watumishi wa vituo vilivyowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, shika hizi. Tunaenda kuwaweka wakfu sasa hivi. Wewe Thabiti Lutambi, wewe Thabiti Lutambi, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekea mikono yangu, kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Bwana akupe kuichochea karama iliyoko ndani mwako kuanzia sasa kwa kuwekewa mikono yako. Naomba avishwe tepe mishokora. Wewe Sofia Lutambi, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya kiasi. Bwana akupe kufanya lile alilokutuma. Mwamuna avalishwe.
Wewe Evarist Kitibu, kwa kuwekea mikono yangu ichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Neema Kitigwa, naweka mikono juu yako, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Beatus Mwingira, naweka mikono hii juu yako, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya upendo na moyo wa kiasi. Wewe Teresia Mwingira, wewe Teresia Mwingira, kwa kuwekea mikono yangu, kwa sababu hiyo nakukumbusha kuichochea karama Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Januari Mwanawima, kwa sababu hiyo nakukumbusha kuichochea karama Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakukupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Rozi Mwanawima, kwa kuwekea mikono yangu na kukumbusha uichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Simon Mkubila, kwa kuwekea mikono yangu na kukumbusha ichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakukupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Angelina Mkubila, kwa kuwekea mikono yangu ichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Amosi Daudi Mainira, kwa kuwekea mikono yangu na kukumbusha ichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Filista Amos, kwa kuwekea mikono yangu ichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Justin mwana hapa, naweka mikono yangu juu yako na kukumbusha uichochee karama Mungu iliyoko ndani mwako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya kiasi.
Wewe Jennifer Justin, na kuwekea mikono yangu nikikukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea hii mikono, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya kiasi. Wewe Henrik Ndulu, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wewe Upendo Ndulu, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani mwako kwa kuwekea mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa tunaenda kuwatangaza wote ambao tunawekea mikono. Kuanzia sasa si wateule tena, ni wachungaji rasmi. Wanaweza kufanya huduma zote za kichungaji, kubatiza, kuzika, kufungisha ndoa na kadhalika na kadhalika. Usinipigie simu tena, njoo baba huku Mwamula uje uzike. Ni wewe umepewa hiyo kwa kuwekea mikono yako. Huduma imewekwa ndani mwako. Huduma kitumishi tayari iko ndani mwako kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameachilia mafuta juu yako. Dakika moja, watumishi, mshukuruni Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema na rehema, Mungu wa mkono mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa tendo hili limetendeka kwa nguvu zako, kwa uweza wako na kwa utakatifu wako. Tazama namna ambavyo watumishi hawa walivyoapa viapo vyao, walivyotoa ahadi zao mbele zako, na namna ambavyo askofu ametenda yale ambayo Bwana alikusudia yatende siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Kristo itembee nao, uwezo wa Kristo utembee nao, nguvu za Kristo zitembee nao, waingiako na watokako, wape kibali cha kufundisha, wape kibali cha kuhubiri, wape kibali cha kuponya na kupoza wagonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, wanakoingia na wanakotoka, moto wa Roho Mtakatifu utembee nao, miujiza, ishara na maajabu itembee pamoja nao. Kwenye vinywa vyao weka neno lenye hekima, weka neno la maarifa, weka neno lenye nguvu wanakoingia na wanakotoka, ili Bwana utumishi wao udhibitike, na awaye yote asiwadharau kwa ukubwa wao, kwa udogo wao, kwa vyeo vyao, kwa umri wao, kwa kuwa Bwana umewapaka mafuta kutumikia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Tendo moja limebakia. Watumishi watalishana keki mtu na mke wake, alafu watalisha wale washirika waliokuja nao wachache. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka ndoa eh? Hii ni zaidi ya ndoa. Haleluya. Hii ni zaidi ya ndoa. Naomba ile keki mara moja ije hapa. Mama Justin, lete keki hapa. Lete meza yenye keki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naona pana keki nzuri sana hapa. Imeandikwaje?
Bwana asifiwe. Keki imeandikwa maneno mazuri ya Kiingereza, congratulations, ikiwa na Maanisha kuwapongeza kwa kazi kubwa waliyoifanya. Pigia Yesu makofi. Congratulations pastors. Keki ya kipekee nzuri na ina rangi nzuri nyeupe takatifu. Baba, hebu ongeza makofi kwa ajili ya keki iliyotengenezwa kitaalamu kabisa. Kwa hiyo wachungaji wanapokula keki hii, basi kukumbushe kwamba ilikuwa ni siku ya pekee ambayo ulikuwa na utayari wa kwenda kumtumikia Mungu.
Amen. Mama askofu uje hapa.
Askofu, karibishe mama askofu na baba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama askofu anaenda kukata keki kwa ajili ya watoto wake. Karibu.
Haleluya. Keki inakatwa hapa na mama askofu. Hebu piga makofi na vigelegele. Au na keki yenyewe si waliagiza South Africa hii. Afu naikana ni tamu. Aisee jamani, tamanini kumtumikia Mungu jamani. Hii keki sio ya kawaida. Nadhani tutaila kwenye meza ile wakati wa Yesu akitukaribisha kule mbinguni. Kwa hiyo baada ya keki kuwa imekatwa sasa tayari tutashuhudia tukio la kipekee sana lenye utukufu mkubwa ambalo ni zaidi ya harusi. Kwa hiyo mchungaji anapokutana mambo ya kukatisha tamaa, kumbuka hii keki. Haleluya. Hii keki ni tamu sana, ikimaanisha kwamba Yesu ni zaidi ya keki hii. Haleluya. Kwamba Mungu amewaheshimisha, kuna mambo matamu mazuri yanawasubiri mbele ya safari.
Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu utakuwa tofauti kidogo na uliozoea. Mama mchungaji ataanza kunilisha mimi keki. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mama mchungaji kunilisha keki, maaskofu watalisha wachungaji tu, sio mama mchungaji. Lakini wachungaji watalisha wake zao keki.
Haleluya.
Sijui kama nimeeleweka. Askofu watakuja watalisha watumishi keki wanaume tu.
Bwana asifiwe. Hebu tusimame wote juu kwa ajili ya jambo hili la utukufu. Tunashuhudia askofu mkuu wa kanisa Neno la Uzima. Mama taratibu, tunasubiri picha nzuri itoke vizuri kwenye mtandao jamani, eh? 1, 2, 3. Ah! Makofi na vigelegele. Wacha we. Wachungaji, mdumishe upendo huko. Baba anachukua keki. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Niwaalike maaskofu wangu wapakwa mafuta wa Bwana waje kwa ajili ya kuwalisha wachungaji, sio mama wachungaji, kulisha wachungaji. Maaskofu wote tafadhali, kila askofu chukua kipande cha keki, alafu nishakiweka tayari. MC nikisema tayari, wanakwenda kulisha sasa. Kwa pamoja watalisha watumishi wa Mungu. Naanza na watumishi wachungaji wa kiume. Tusimame kusikia, kila askofu asimame juu ya mchungaji mmoja mmoja, mchungaji mmoja mmoja. Asante. Baada ya moja kidogo tutaenda wote kwa pamoja wa mafuta bwana. Wa kiume mama bishop, ni wale wachungaji wa kiume tu. Unalisha wa kiume. Alafu wale wa kiume watakuja kulisha wake zao. Kwa hiyo maaskofu mlishe wale wanaume. Tunawalisha wanaume. Wanaume wengine wako huko. Maaskofu tayari eh? Jamani, wanaanza kwa idadi yao. Jamani, 1, 2, 3, vigelegele. Bado wengine huko, bado wangapi? Wawili eh? Naomba maaskofu wawili wachukue keki mbili kwa ajili ya hapo na hapa. Jamani, 1, 2, 3, vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wachungaji wote washalishwa, sasa wachungaji wachukue keki kulisha wamama wachungaji.
Kila mchungaji, alafu usianze haraka, subiri mpaka mimi nikuruhusu. Alafu ushike keki yenye upako kubwa kubwa, maana akila keki kubwa mama mchungaji atafanya kazi kubwa, kimpaka keki kadogo atafanya kazi kidogo. Subirini jamani, sio hivyo. Mnisubiri mpaka nikihesabu 1, 2, 3, alafu ile keki unaendelea. Mama mchungaji, ukila keki karama ya masaidiano ikaongezeke maradufu. Hata ukipita kwenye magumu, kumbuka keki kwamba kuna vitu vizuri vinakuja. Aha, tayari mmekaa kwenye mkao. Haya, 1, 2, 3. Makofi na vigelegele.
Kulisha mama mchungaji angekumbatia kidogo akakuja.
Kumbatie kidogo, baba amesema muhagi.
Ai.
Mwambie upako mpya.
Mwambie twende kazini, upako umeingia.
Haleluya. Watumishi wa Bwana, keki ni tamu eh? Sana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba.
Mama askofu ataenda na baba askofu wataenda kuwalisha watumishi wa Mungu keki. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao tumehudhuria hapa, watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, karibuni tule keki. Nitawalisha, lete hiyo. Lete niwalishe keki. Lete tuwalishe keki.
Baba askofu na mama askofu wanawalisha sasa watumishi wa Bwana maaskofu. Makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Asante sana, makofi na vigelegele tena. Bishop Wiley, wow. Asante. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali. Wow, makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele.
Wote tumeenea. Wote. Sijakuona wewe. Bado. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wamekuja na mashuhuda wao kutoka mchungaji, kutoka huko mikoani, vijijini, wawili watatu. Nitaomba wale wote ambao mmekuja kutoka mikoani kwa ajili ya mchungaji wako hapa, uje atakulisha keki. Sogea hapa mara moja, tuna dakika 5 tu.
Wale waliotoka mikoani,
Wachungaji, chukua keki mwalishe watu wenu.
subiri kidogo kwanza niangalie dakika moja.
Bado bado. Chukua, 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 muda, chukua, muda unaenda. Muda unaenda. Washirika wetu ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kutoka huko vijijini kwa ajili yenu, chukua keki pale uwalishe. Usimlishe ambao sio mshirika wako, utaiba kondoo za watu. Asante.
Kutoka huko alikotoka amlishe keki. Na kishalishwa watarudi tu sehemu zao. Kishalishwa tu rudi sehemu yako.